Wako Uncle E Dallas. Tasoma kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 8 na wa 9, unasema hivi: Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu alikataa kupewa milki zote za ulimwengu na kumwabudu Shetani. Yesu alikataa. Lakini akamwambia hivi, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu akakataa kupewa milki zote za ulimwengu kutoka kwa Shetani, na Yesu huyo huyo akakataa kumwabudu Shetani. Lakini jambo la kushangaza kwa wewe ambaye naongea na wewe Mkristo, ambaye unajiita Mkristo, mbona unaonekana kama vile wewe ndio mmiliki wa hayo mambo Yesu aliyakataa kwa Shetani? Inaonekana kama wewe ndio unayamiliki. Usinichukie, mi nasema tu, unaonekana kama vile uko unayamiliki yale ambayo Yesu aliyakataa kwa Shetani. Nimesema tu. Ukipenda video hii nipe like, unaweza uka comment hapo chini na unaweza uka share, mtumie mtu yeyote unayotaka. Asante sana kwa kuangalia. Ni wako Uncle E Dallas.